Subscribe Ze Sport Show.
Klabu ya Simba inaripotiwa kukamilisha usajili wa mabeki wawili lakini pia na kiungo mshambuliaji au winga kutoka mataifa mbalimbali. Kabla tujaendelea na hii habari, tafadhali naomba uweze kusubscribe hii YouTube channel yetu ili usipitwe na taarifa ambazo tunakuwekea. Kumbuka sasa hivi ni wakati wa tetesi ambazo zinakuwa zikibamba kunako vichwa vya habari, lakini sisi kama Ze Sport Show tunakuletea habari ambazo zinakuwa zina uhakika wa 100%. Yes, kwa nini ni 100%? Kwa sababu tunakupa kile ambacho unastahili. So karibu tuweze kuendelea. Yes, Libasse Gueye ama winga Tereza anaripotiwa kukamilisha usajili wake kunako klabu ya Simba, ambapo winga huyo alikuwa akihitajika kwa muda mrefu, lakini inasemekanika Mo ameingilia kati na kuweza kukamilisha dili la winga huyo. Winga huyu anaenda kuchukua nafasi ya Joshua Mutale ambaye inaripotiwa kwamba atatolewa kwa mkopo Januari hii au Simba itaachana naye mazima kutokana na kile ambacho Simba inakitaka kutoka kwake, lakini ameshindwa kuonesha kiwango chake kwa muda mrefu. Hivyo basi pengine huenda Simba ikamfungashia virago Joshua Mutale na hatimaye Libasse Gueye kuchukua nafasi yake. Lakini pia beki wa kati Ndongani anavyoonekana hapo, inaripotiwa kwamba amekamilisha usajili wake kunako klabu ya Simba akitokea Asante Kotoko ya Ghana. Huyu ni raia Mkongomani au Kongo Brazzaville ambaye anakuja kunako Msimbazi kuchukua nafasi ya Razak Hamza ambaye amekuwa ni majeruhi, lakini pia kuongeza eneo la ulinzi wa kati kutokana na kwamba kwenye eneo hilo kunakuwa na kunasumbua kutokana na hakuna backup ya kutosha. Kwa mfano atakapoumia labda Chamu, ina maana hakuna tena beki mwingine ambaye ataweza kuja kuchukua nafasi yake. Hivyo basi Simba ilikuwa inamtaka beki wakati na imefanikiwa kunasa saini ya beki Ndongani kutoka Asante Kotoko. Lakini pia inaripotiwa kwamba Simba ipo katika mazungumzo au inataka kukamilisha usajili wa aliyekuwa beki wa kushoto wa Al Hilal ya Sudan Bwana Diao, kutokana na kile ambacho Simba walikuwa wanakihitaji kutoka kwa beki huyo tangu msimu ulioisha, msimu wa majira ya kiangazi, ambapo Simba ilitaka kumsainisha, ilikuwa inawinda saini yake lakini haikufanikiwa, na mara hii pia Simba imerudi tena kwake. Kumbuke kwamba mchezaji huyo yupo nje ya soka tangu msimu ulivyotamatika mwaka jana. Hivyo basi kwa wakati huu inaona kwamba anaenda kuwa mbadala au backup ya upande wa kushoto kutokana na kwamba Mligo hawezi kuperform katika mechi zote katika kiwango kile kile, hivyo basi anahitaji mbadala na ujio wake hautoathiri chochote kwa Mligo. Pia haitoathiri chochote kwa Kamara kwa sababu Kamara anaweza kucheza kama beki, anaweza kucheza kama kiungo. Kwa hiyo ujio wa Diao pia haitoweza kuathiri kitu chochote kunako klabu ya Simba, ni kuongeza nguvu kutokana na kwamba mahitaji ya Steve Barker amekuwa akisema anahitaji beki mmoja wakati na tayari amesajiliwa, anahitaji beki wa pembeni ndio huyo anakuja, lakini pia winga mmoja ambaye atakuja, lakini pia Simba anahitaji tena namba 10 na namba 8 ambapo tetesi zinasema kwamba pengine huenda Chama anaweza akarudi na pengine wengine wanasema Miquissone anaweza akarudi. Kwa hiyo ujio wa Chama kunako klabu ya Simba utaweza kuja kuongeza nguvu kubwa sana, lakini kwa wakati huu Mutale atampisha Gueye kwa ajili ya kuja kuchukua nafasi yake, kwa sababu inasemekanika kwamba huyu ni winga bora zaidi kuliko Joshua Mutale. Hiyo ndo miongoni mwa tetesi ambazo zipo zikiendelea, lakini leo hii Simba pengine anaweza wakathibitisha usajili wa mchezaji mmojawapo, kama si leo kesho, lakini leo hii wengi wanatia saini Msimbazi, na anavyokuripotia habari hii Gueye yupo njiani anakuja, lakini pia Diao pia yupo njiani anakuja kwa ajili ya kuja kukamilisha saini zao kunako klabu ya Simba. Hivyo basi Tutarajie muda wowote kutoka sasa kuona saini hizo zikikamilika. Hii ni habari ya uhakika kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika kabisa huko kunako klabu ya Simba. Tafadhali naomba uweze kusubscribe hii YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutoa maoni yako na unaweza ukashare kwa wadau wengine kwa kuhusiana na Ze Sport Show. Kumbuka sisi tunakupa habari ambazo zina uhakika ndani yake. Ni hayo kutoka katika dawati la tetesi.